Haya, sasa tunazidi kusonga mbele zaidi, ni katika episodi sasa ya 15. Mashine safi inazidi kunguruma kutoka moja kwa moja ndani ya Universal Studio kama kawaida, kitu wanakiita The Great Shaolin. Hiyo ni katika episodi ya 15. Universal Studio Kariakoo pale jijini Dar es Salaam, moja kwa moja katika lile jumba la Augusta. Kama unazama ndani, opposite kabisa na duka la Sambongo Move, basi ni mkono kushoto, studio namba 4. Hapo ndiko unapopatikana Universal Studio, kiendelea kuwakilisha madjs wakali. Bila kumsahau Msati mwana wa Singida, Six Fingers DJs mitamboni, Scorpion DJ kubwa lao, mjukuu mwana Mbambadu, bila kusahau Baba Dima Quality. Tunazidi kusumbua namna hii, yaani hapo ni mchanganyiko vuruga, Bombay to Korea to China, to single move. Nimekuambia kwa sasa Universal Studio na kudondoshea burudani pia kwa upande wa single move usipate shida. Ziko single move kali ambako zina story tamu. Ni kwa ajili ya wapenzi wetu na mashabiki wetu wanaendelea kufagilia haiza moja kwa moja picha zetu ambako zinaelimisha, zinafundisha. Basi ni kusii tu usikose kututembelea Universal Studio kwa ajili ya kupata picha hizi. Episodi ya 14 hii hapa, twende kazi. Pale tulipokuwa tumeweza kuishia, ndiko tunapokwenda kuendelea hivi sasa.
二哥，
Hago,
我来了。
umeona sasa?
你是个重情义的
Haya ndo yale ambako nilikuwa nikikwambia siku zote.
人，救你我死而无憾。但你记住，
Sasa hebu niambie, mimi na wewe ni nani ambako ana amri ya kufa kwa ajili ya kumlinda mwenzake?
熊头上，
Hebu sema, nani ambako yuko tayari kufa kwa ajili ya kumlinda mwenzake kati ya mimi na wewe?
我没孩子，
Lakini huu ni uzembe wenu.
剑雄就是我的孩子，
Tena wa kumlaumu sana kabisa ni kijana wako,
他得出人头地。
kwa sababu yeye ndo alifanya uzembe kuwatetea hao vijana waendelee kubaki kuwa hai, kitu ambacho leo hii kinasababisha madhara kwa upande wako.
上奏朝廷，说你是被逼迫的，
Hebu niambie Ago, kama kijana wako asingekuwa tayari kusimama kwa ajili ya kuwatetea vijana, maanake ni kwamba usingekia katika matatizo.
过他们。二哥，
Ago,
你记住了，
sasa hebu niambie, mimi ndo nije nife kwa ajili ya kukufanya uendelee kuwa hai?
过不得。
Kwa ajili ya uzembe wa wewe pamoja na kijana wako?
大人，
Hakame ni kweli.
我明白你的意思。
Nakiri kabisa kwamba ni makosa kijana wangu. Ni mimi ndo natakiwa nife kwa ajili ya kukulinda.
住，我们高家世代兵户，
Anaambia ni kweli kijana wangu, kiri kwamba haya ni makosa yako.
咱们高家就永
Wewe ndo umesababisha mpaka leo balaa hili lote linatokea.
为了咱们高家的
Sisi tulishakula kiapo kumlinda mfalme endelee kuwa hai.
要妇人之仁，
Alituamini na alitupenda na kutufanya kuwa viongozi wakubwa katika tawala yake, ili tumlinde na kuendelea kusimama imara katika ufalme wake.
不生于乱，立功劳。
Sasa kwa makosa aliyofanya leo hii, mtu mwingine afe. Mfalme alianza kutabasamu. Haise, kijana anashangaa, baba anaamua kujiua, wezi amini. Kamata kisu kwenye mkono wa mtaalamu mwana Wenzang na aliamua kujiua pale pale. Ni kweli wao ndo kamati ya ulinzi ambako mfalme aliwateua na kuwapa madaraka makubwa. Sasa mfalme afe kwa ajili yake ni ngumu, yeye ndo anatakiwa kufa kwa ajili ya mfalme. Washauri hawapendi kuona kitu cha namna hii. Pale pale walifanya ibada, watu wa amani hawa. Hey, sasa mfalme anatabasamu namna hii, lakini hey, Kamanda Sezong amechanganyikiwa baba na kwenda kuwahi namna hii kwamba baba yake amekufa. Ili anasogea tu baba mzee, mlipuko ulitokea mbele yake mkubwa sana. Bwana we. Ha, nini hiyo? Kizaazaa gani? Walikuja wale maninjas wakawabeba vijana tayari kuondoka naye pale, wasije wakauawa na Sezong. Sasa askari wanakuja namna hiyo tayari kuwahi kwa ajili ya kuja kuangalia ni nini kinatokea. Askari wa mfalme,
可怎么回事了？师傅，再不上来不及了。
Master, kina nani hao wamechukua? Tena tufuatilie kama subiri.
出来吧。
Acha, waacheni. Ghafla nyuma yao alitua mtu baba. Nani?
上耳朵真好使。
Wanamuita Yanguza. Yanguza anasema, nyie ndo mko hapa kwa ajili ya kuwasaidia hawa vijana Ili mfalme afe, sio?
师傅，
Mwalimu. Ghafla linakuja jeshi la maninja baada ya kuwachukua vijana kuwapeleka katika sehemu salama. Sasa wanarudi baba. Halo, kumekucha ghafla, ni vita sasa mtindo mmoja. Hey, jeshi la mfalme na jeshi la maninja, vita vikaanza kutokea baba, bakufa mtu. Ni hatari kweli kweli. Wakati wa Sezong aliwahi kwa ajili ya kwenda kumcheki baba yake, inakuwaje? Baba ameshajichoma kisu tumboni, manake hali ni mbaya. Aliamua kujiua. Ni makosa kijana wake leo yamesababisha kupelekea kwamba sasa anakwenda kujiua kama jinsi alivyosema mfalme. Hey, wao ndo walipewa madaraka kumlinda mfalme. Sasa mfalme afe kwa ajili ya kumtetea, ngumu sana. Vita vinatokea, lakini mwanaume anamtizama baba yake mbele ya macho yake, baba anakwenda kufa namna hii. Kwanza alifungua kamba ambako alikamatwa baba yake, alitekwa namna hii. Ni machungu kiasi gani ambako Sezong anapata kushuhudia baba yake akifa mbele ya macho yake. Vita vinapigwa hapo pembeni, baba ni panga zinatembea. Hey! Maninja na askari wa mfalme. Panga. Alafu maninja wako fiti ni aje? Wanatembeza panga ni balaa blue. Hasei. Maskini Mungu, Sezong alibeba mwili wa babake, kawa anatembea naye namna hii. Mfalme yuko hapa anashuhudia vita vinavyopigwa baba hapo na jeshi lake pamoja nao maninja. Lakini Sezong hakuwa na habari tena na mfalme. Aliubeba mwili wa babake, anapita katikati ya vita namna hii, anaondoka na mwili wa babake. Hello. Mfalme anashangaa. Hey, sasa mwalimu aliwaambia vijana, acheni, kaeni pembeni. Yanguza amekuja huku. Sasa mwalimu hapendi vita. Master wa Kishaolin hataki vita. Yanguza anajua kabisa huyu mwalimu ndo anawasaidia vijana. Kwanza akatupa gala, alafu anakuja na panga namna hii. Ilizuiliwa chap. Wewe mambo hayo.
少林72绝技，
Vuta, lakini mzee chomoki. Kaambia la.
没见到。
Unajisifu kuwa wewe ni master wa Kishaolin, si ndio? Kwamba sitaweza kupambana. Kaambia na mdogo, sitaki vita na wewe kwa sababu hutoweza. Akaipiga baba mzee, kapanguliwa pembeni. Huyu ni mwalimu wa Shaolin. Alafu kwenye kupambana anaga wenge. Yaani ana wenge. Si anajiamini, utaalamu wake ni mkubwa. Vuma panga atakavyo, lakini wapi? Cheki cheki hiyo mzee. Yo, hey, wewe. Ala. Alafu akapiga chini na mzee akarudi amesimama chap. Yaani oh. Yaani ukiona mtu namna hii kimbia. Kimbia mbali kabisa kajifiche. Maana ni hatari mno. Sasa alitabasamu tu. Yanguza akasome ndo aje pambane na mwalimu. Hawa ni watu hawatakagi vita, lakini mzee kwenye vita ni hatari. Wakati wa kupanda pili bado panga zinatembea, askari wa mfalme wanachinjwa. Hey, chinjwa namna hii. Hello. Hey, hao maninja wanafaa sasa. Mfalme anashuhudia tu mzee anavyodondoshwa chini ni aje. Wewe kwenye farasi wamezubaa, mzee wanapitiwa ni chap. Hu! Ala. Wanazidi kuja baba. Ikatumwa star hiyo ya uso. Hey. Hey. Shughuli kweli kweli. Hizo zinatumwa baba, star hizo zinakuja ni za shingo. Yaani hujakaa sawa mzee, wana silaha za kila aina, panga wanapiga, wako fiti, wako freshi. Ah, aseni hatari. Kumekucha. Alafu mkubwa yuko juu hapa anatizama jinsi gani ambako vijana wanachangamka kuchinja raia, askari wa mfalme. Sasa alikuja bwana mmoja anataka kumuua mfalme, ilizuiliwa hiyo. Wow. Nataka kumuua mfalme. Askari wakajitahidi kweli kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba wanazuia mfalme asije akauawa. Huyu mmoja amekuja na nia na madhumuni ya kutaka kumuua mfalme. Oho, say, panga zinatembea baba, ni za kufa mtu. Hapo kati chembe kidevu kuna faa sasa. Kumekucha, chinjwa askari wa mfalme. Maninja wanatisha mno. Sasa mzee ana meza mate, anajua leo imekula kwangu. Yanguza Bado yuko na master wa Kishaolin mzee. Ana wenge. Fujo zote lakini master ametulia tu. Oho. Yo, yo. Panga inakataliwa kitaalam namna hii. Say, alihangaika huyo. Cheki hiyo mzee kabaniwa kwa pani hapo. Alafu ikatenguliwa namna hii. Akaonjwa ya moto hiyo. Kama sio bendi sijui. Alafu akapigwa. Hey, hii inaitwa njaa. Yaani unapewa njaa. Pigwa kofi fulani kwenye tumbo namna hii. Inaitwa njaa ili usirudie. Hey, alisikia njaa ghafla. Anataka kuja namna hii mara hii kutupa macho pembeni kule. Mama yangu, mfalme anatafutwa kuuawa. Kapiga mahesabu apambane na mwalimu au akamtetee mfalme. Kaambia kijana wangu, sihitaji kukufanya,
一定机关，就不要跟平
sihitaji ukafa, sihitaji ufe. Maana yake ni kwamba ondoka. Alimuonyesha kidole kama wewe tarudi kwa ajili yako. Akaondoka. Yanguza aliukimbia moto. Moto wa master ni mwingine. Hey, hey bana we. Chinja. Universal Studio. Kitu wanakiita Great Shaolin.
师傅，还是的，手
Mwalimu, tunafanyaje? Kaambia tulieni. Nye tulieni.
掩护，靠声东击西打突袭，是东瀛倭寇的拿手伎俩。
Tulieni hivyo hivyo. Anaambia hili ni kundi lingine pia ambako linaonekana kuwa wanabifu na mfalme. Hawapendi, yani hawataki kuona utawala. Sasa vipi kuhusu kina Sizong? Anaambia msijali, tuondoke. Haya. Huyo. Wewe. Kicheche anakuja namna hii baba. Yanguza anakuja kumsaidia mfalme sasa. Ndo anaaminiwa na mfalme. Askari wamekaa baba wanamlinda mfalme asije akadhurika. Na yeye ametizama, amesimama tu anatizama game hiyo. Sasa amekuja kicheche wake baba. Yeye. Wewe amemshindwa master wa Kishaolin, sasa amekuja kwa maninja huko. Anatembeza panga. Hey, ni mwepesi kinyama. Yanguza. Eh bwana we. Hapo kati sasa baba na maninja. Cheki game hilo. Cheki balaa. Kumekucha. Wow. Yep. Wewe. Yanguza yuko vizuri sana. Yuko fiti. Ha. Hala? Ha, ninja mwenyewe alikubali mapigo ni nyingine baba. Cheki mkuu. Ukapigwa mluzi. Ukisikia mluzi hivyo ni kwamba vita viishe. Ikatumwa hiyo silaha mzee Star. Ah, Yanguza aliidaka hiyo. Ni yuko vizuri. Yuko vizuri sana tu. Yanguza. Takwenda kambia acha. Basi maninja wakaona vita iishe, waliamua kuondoka. Lakini mfalme alichukia sana.
大意，
Kama mkuu, tizama hii silaha wanazotumia. Je, ni kundi gani naweza kulifahamu?
阿弥陀佛，
Halitupa pembeni. Sasa pale pale anakuja mwalimu Master wa Shaolin. Anaambia mkuu,
怎么总是阴魂不散？
anaambia funga mdomo wako, sitaki kusikia kauli yako.
出走城门道也有你一份吧？
Maana wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanachangia mimi kuingia matatizoni.
我怎么敢来见？
Akaambia kivipi? Kivipi mimi nachangia? Eh?
命不该绝，
Mimi sipendi kuona ukiingia kwenye matatizo kama haya.
我提醒你一句，别再瞎掺和了。
Nimekuambia kwamba wewe pia ni mmojawapo kati ya watu ambao wamechangia sana mimi kuingia kwenye matatizo.
少
Sababu naamini wazi kabisa kwamba wewe ndo mmoja kati ya watu ambao waliwasaidia vijana. Kaambia mwalimu, naambia mtukufu mfalme, mimi sikuwahi kumsaidia, ni anakataa kwa anadanganya.
不是主道所杀。
有区别？
Sikuwahi kufanya hivyo. Sikuwahi kumsaidia mtu.
你难道真的想断了剑雄的退路吗？
Lakini lazima kwanza ujiulize ni wapi ambako ulikosea.
不是
Watu hawezi kutaka kukuua tu hivi hivi bila sababu maalum.
你这样做，
Kama ukisema kwa mimi liwafundisha wale vijana waje kwa ajili ya kukua.
害了害了
Je, vipi kuhusiana ili kundi lingine la maninja ambako limekuja lataka kukua? Nayo mimi nimewatuma.
你断了我的药，我就下
Akame sizungumzii kuhusu swala maninja. Nazungumzia kuhusu vijana, watoto wa mfalme waliopita.
了剑，
Wewe ndio umewasaidia. Umemsaidia wenzangu.
这虚伪之人所害。
Nilipokuja pale Shaolin siku zile kukusii kwamba kama hao vijana wapo ndani ya Shaolin watoe, ulidanganywa, ulificha, lakini sasa nimepata jibu kwamba wewe ndio uliwasaidia.
忠于自己的欲望，
Unafikiri kwamba wataweza kuniangusha katika ufalme wangu?
要救程文道，看看他现在的所作。
Hawatoweza. Sasa kwa kuwa nimeshafahamu maadui zangu ni kina nani, tasimama kidete kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakufa, na mimi nitabaki kuendelea kuwa kama mfalme.
杀我，
Mimi nitaendelea kubaki kuwa mfalme.
这就是你们佛家的
Oh, nafikiri kwamba mimi ni mfalme muoga, si ndio? Eh?
荒唐，可笑！
Au ulifikiri kwamba kwa kuwasaidia hao vijana itakuwa ni rahisi sana mimi kufa, si ndio? Eh? Si rahisi kudondoka.
回头是岸。
Anaambia, lakini mkuu, mimi sikufanya hivyo. Akaambia, funga mdomo wako. Ala. Master akajitetea sana, lakini mfalme anazidi kukomaa kwamba yeye ndo atakuwa ameweza kuhusika. Sasa basi tukiachana huko tunakuja upande wa pili. Wataalam kina Wenzang Yashu wanajikuta wamelala katika banda moja, wanakuja kupata fahamu, wampigwa kudu mikononi. Wenzang ikabidi ampige kichwa Yangshu kwa ajili ya kumwamsha amke. Hey, baada ya kutekwa na ile kundi la maninja wanajikuta wako katika kibanda kimoja, wamefichwa huko ndani wakiwa wamepigwa kudu. Sasa kwa nini walitekwa? Si tulijua walisaidiwa. Cha ajabu ni kwamba wametekwa wako kwenye kibanda kimoja huko ndani. Na baada ya hapo ndiko wanakuja sasa mkuu kwa ajili ya kuja kuwaona au kuwashuhudia. Alizama mtu mmoja na sura ngumu sana, sura ya kutisha, sura ya kuzimu, sura ambako ikimchekea mtoto mdogo lazima afe. Hii
我叫
kambe Wenzang, heshima yako. Wakashangaa.
我靠！
Wako.
你的父亲是程素。
Ame najua mtakuwa mnaogopa sana, lakini msijali, msiogope.
父亲寻仇的。
Anaambia tuambie kwanza, we ni nani?
你放心，我不会杀了你。
Anaambia kwa haraka haraka hamtoweza kunifahamu, hamtoweza kunijua kwa haraka haraka,
一成两家，他就会听我的话。
lakini mtanifahamu tu, bila shaka mtanifahamu.
一颗
你们弄点吃的。
Hey, jinsi mnavyoendelea kukaa hapa mtanifahamu tu. Aliondoka. Alibaki askari mmoja ambako anawatazama kwa hasira sana. Waliogopa mno. Sasa tunachana huko, tunakuja huko kwa master wa Shaolin. Kuna mwanafunzi mmoja aliamka sehemu alipokuwa amepumzika.
去哪儿？
Kaambia unaenda wapi wewe?
再去找找。
Akaambia mwalimu, nakwenda kumtafuta Wenzang. Kama ngoja kwanza, usiende peke yako, twende wote. Mwalimu akamwambia mnataka kwenda wapi nyie?
你们还都跑得动吗？
Huko mnapokwenda ni hatari sana kwa maisha yenu, wala hakuna sababu ya nyinyi kwenda huko.
我口计划缜密。
Sioni sababu za kuwafanya nyinyi mkaenda huko.
师傅说程大哥的父亲，
Mwalimu, lakini kule walipopelekwa watakufa. Anaambia hawezi kufa,
咱要是再不去，他可都没命了。
lazima tujue wamepelekwa wapi na huko walipopelekwa huko maisha yao yakoje, yanaendeleaje. Lazima tufahamu, tuwasaidie, kwa sababu ndio kilichotuleta huku ni kuwasaidia.
文道当时是死路一条，
Anasema imani yangu inanituma kwamba wako katika mikono salama na hawawezi kufa.
走就好。再者说，倭寇
Imani yangu inasema hivyo, lakini kama wangekuwa katika mikono ya watu hatari, maana yake ni kwamba mimi mwenyewe imani yangu ingenituma kwamba sasa niende kwa ajili ya kuwasaidia. Hakuna sababu ya kuendelea kuwafuatilia au kusumbuka, hivyo waacheni, watarudi wenyewe.
不是仇人，至少没这么单纯。
Walikuwa wanataka kuinuka kwa ajili ya kwenda kufuatilia kujua Wenzang na Yangshu wamepelekwa wapi, lakini mwalimu aliwakataza. Na mwalimu kwa imani sana, unajua hawa wa Shaolin ni watu ambao wana imani kali sana. Kwa mwalimu anasema imani yangu inanituma kwamba wako katika mikono salama, lakini wakati mwalimu anasema namna hiyo, sasa tunakuja upande wa pili. Hey, ikaonekana wamechukuliwa na yule askari wakaletwa upande wa pili, alafu ikavutwa panga baba, wamefunikwa vichwa vao. Cha ajabu ni kwamba zikakatwa kamba ambako zilikuwa zimewafunga wao, alafu baadaye wanatolewa namna hii, vile vitambaa vyeusi kichwani kwao.
Hey, wamekamatwa, wameletwa porini kabisa, msituni wakiwa peke yao. Basi huyu bwana, cha ajabu na cha kushangaza, alipiga magoti
属下江龙
na baadaye alisema, nisameheni vijana wangu, nisameheni watukufu wangu, nisameheni sana, tena kwa kuwaomba na kuwasujudia namna hii, kitu ambacho hata wenyewe wanashangaa. Sasa hawa ni kina nani wanawasaidia? Alafu na wenyewe pia walijua kabisa kwamba huko wanapokuja watakuja kuuawa, lakini cha ajabu na cha kushangaza kwamba wanasaidiwa na watu ambao hawajui hawafahamu, lakini huyu bwana anashangaa, anawasujudia, yani anawatukuza namna hii, wanatukuzwa kama wafalme.
是这
Umeona mambo hayo? Sasa watu ni kina nani na kwa nini wanawasaidia? Mimi mwenyewe sifahamu, lakini hii hapa ni episode ya 15 ya mashine safi wanaita The Great Shaolin kutoka ndani ya Universal Studio. The Big Machine by DJ ni kusii kwamba twende katika episode ya 16 ili tukafahamu kwamba watu waliowasaidia ambako wamevaa kininja wakuu wanawasaidia, lakini pia walipoletwa msituni kwa ajili ya kutaka kuuawa, inaonekana bwana anawaheshimu, anawatukuza kama wafalme fulani. Ni kina nani hao ambako wamejitolea kuwasaidia na baada ya hapo itakuwaje? Majibu safi yako katika episode ya 16 na The Big Machine by DJ Mitamboni kupitia 0675 02 48 93. Kutoka Universal Studio, mimi sina la ziada, bali nikusii kwamba twende katika episode ya 16 ambako haiko mbali sana hii hapa. Twende kazi.
心再见，那边苍老的面颊，请别问我为何出家。有什么叫心乱如麻？又有什么叫旧地方山？若有一天你我相见，会是否隔断牵挂？我的心早已四海为家。我的心早已四海